Jana ilikuwa ni siku ya wapendanao duniani, siku ya tarehe 14 mwezi wa pili. Duniani kote tunasherehekea siku ya wapendanao duniani. Na of course Tanzania tumeona namna ambavyo mastaa mbalimbali wamesherehekea siku hii na wameenjoy kweli kweli, lakini kuna mambo ambayo yamefanyika na yameshangaza kweli baada tu ya Hamisa Mobetto kufanya kitu ambacho amekifanya siku ya jana. Of course kama ambavyo unajua Hamisa Mobetto ana mpenzi wake, lakini cha kushangaza zaidi mpenzi wake hadi leo hatujawahi kumuona sura yake ipoje, kwa sababu mara nyingi sana anaonesha vitu tu vya thamani kabisa ambavyo ananunuliwa na mpenzi wake, lakini hata siku moja Hamisa hajawahi kutupa nafasi ya kumuona mpenzi wake yupoje. Hadi kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba huenda anatoka na mume wa mtu, kwa sababu haiwezekani. Kama ni kweli una mume na una mpenzi unampenda kabisa, kwa nini umfiche siku zote hizi? Hivyo kuna comments mbalimbali ambazo watu wengi wanahisi kwamba huenda Hamisa anatoka na mume wa mtu. Sasa of course hivi karibuni kama unakumbuka vizuri, Hamisa Mobetto alinunuliwa gari aina ya Range Rover, lakini baada ya hapo kuna vitu mbalimbali ambavyo amekuwa akifanyiwa na mpenzi wake, na watu wengi wanatamani sana wangemjua mganga wa Hamisa Mobetto ni nani, kwa sababu vitendo ambavyo anafanyiwa na mume wake ni vitu ambavyo ni adimu kwelikweli. Sasa jana kuna mpya tena ambayo imeibuka, kitendo ambacho Hamisa amefanyiwa, lakini hicho kitendo kimefanya watu waanze kumuuliza Zuchu, inakuwaje wewe umefanyiwa vitu gani? Jana Hamisa Mobetto ameposti video ambayo anaonyesha ametumiwa zawadi nzuri kabisa na mpenzi wake, na alivyofungua box hapa tunaona zaidi ya milioni 10 ndani ya box hili. Ni jambo ambalo watu wengi sana walishangaa, lakini moja kwa moja kuna comments mbalimbali pale chini zinaanza kusambaa pale chini kwa Hamisa Mobetto. Kuna baadhi ya watu wakaanza kumuuliza Hamisa, huyu mwanaume wako ni nani? Tuambie na sisi ili tujue kwamba huyu mwanaume anatoa wapi pesa hizo zote za kukuonga. Lakini pia kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba huenda Hamisa anatoka na mtu maarufu tu wa hapa hapa Tanzania, lakini hataki kuweka mahusiano yake hadharani. Sasa moja kwa moja kwenye picha za Zuchu za jana ambazo aliposti siku ya jana, comments nyingi sana watu wanaanza kumwambia Zuchu, unaona Hamisa amepewa zawadi nzuri na mume wake, wewe inakuwaje? Wewe mume wako amekupa nini? Na sasa hivi kama ambavyo najua Zuchu mahusiano yake yapo wazi kabisa, anatoka na msanii Diamond Platnumz. Lakini cha kushangaza zaidi walichokifanya jana Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ni screenshot tu ambayo Zuchu aliposti moja kwa moja kupitia Snapchat akionyesha kwamba anaongea na Diamond Platnumz, lakini hatukuona zawadi zozote ambazo Zuchu amepokea moja kwa moja kutoka kwa Diamond Platnumz. Hilo ndilo watu wanataka kujua kwamba Zuchu unapendwa sana na mtu mkubwa Tanzania, msanii mkubwa sana, lakini inakuwaje haupewi matunzo ambayo Hamisa Mobetto anapewa na mpenzi wake? Hilo ni swali ambalo watu wengi sana wameanza kujiuliza. Of course hivi watu wengi sana wanapenda kumfananisha Zuchu pamoja na Hamisa Mobetto. Wiki iliyopita Hamisa pamoja na Zuchu wote walikuwepo nchini Nigeria, lakini cha kushangaza zaidi hawakuongea na hawakusalimiana kabisa, wala picha yoyote ya pamoja ambayo Hamisa yuko na Zuchu hatujaiona. Hivyo watu wengi wakaanza kuhisi kwamba huenda kuna chuki kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Zuchu. Hivyo jana hiyo watu wakaanza kumuuliza Zuchu, wewe mpenzi wako amekufanyia nini? Mwenzako wa Hamisa amepewa zaidi ya milioni 10 na amepelekewa maua na vitu kama hivyo. Wewe umeishia kuposti screenshot ya wewe unaongea na Diamond Platnumz. Hapo chini niandikie una maoni gani kuhusiana na issue nzima ya Hamisa Mobetto kupewa pesa nyingi sana, lakini kwa upande wa Zuchu anaonekana kama yeye hajapewa zawadi yoyote na mpenzi wake. Cha kufanya alichokifanya Zuchu, aliposti tu screenshot akiwa anaongea na Diamond Platnumz. Huenda furaha ya Zuchu ni pale tu ambapo anakuwa vizuri na msanii Diamond Platnumz, hiyo ndio furaha yake, lakini yeye huenda hajali mambo ya zawadi, kwa sababu hata gari ya Zuchu ni ya kawaida tu, anatembelea ile gari ya milioni 35 ukilinganisha na ya Hamisa Mobetto ni zaidi ya milioni 85. Ya Zuchu ni Vanguard na ya Hamisa Mobetto ni Range Rover Evoque. Hivyo kuna tofauti kubwa sana kati ya hapo. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi. Endelea kutazama video mbalimbali kutoka Hot Chamber TV. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Asante.